Ni Crazy Friday Novemba 25 kwenye XXL. Leo tuko blessed na Bwana Ruge Mutahaba. Umeona bana eh?
Sure.
Leo tutazungumza, leo boss pembeni. Leo tunakaribisha kama Ruge Mutahaba, mdau kwenye game music.
Leo
Yo.
Mambo vipi bro?
poa poa kabisa.
Karibu kwenye XXL.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Huwezi kuamini ni almost tunaenda mwaka wa 9 sasa tukiwa tunasherehekea toka XXL imeanza siku ya kwanza. Hatujawahi kukutana na wewe kukuzungumza yani.
Kwenye kipindi eh?
Yani zaidi utakuja kuona huwa unakuja kutoa taarifa lakini hatukupata nafasi ya kuzungumza 101 hususan kuhusiana na game ya Bongo Flava. Yeah. Bongo Flava ni ya muda mrefu sana ya? Na imeweza kutake over kwa zaidi ya miaka 20 sasa. Ni correct kama siko sawa?
Kweli kabisa.
Umekuwa ni mdau mkubwa sana. The way ambavyo unaiangalia Bongo Flava, ni wapi ambapo inaelekea?
Mimi nafikiri katika Afrika inaelekea mahali pa ku take over. Mimi nafikiri yani tunazungumzia muziki ambao unakuja kukamata kuwa ndio muziki wa Afrika katika maana ambavyo kama ambavyo tulivyokuwa tunakuwa tunasikiliza wakati huo tunaita Maeno, Bolingo, si ndio?
Very true, yeah.
Ambako walikuwa wanazungumza Afrika nzima. Mimi naona tunakwenda mahali ambako Bongo Flava inaweza ika take over Afrika nzima. Kama tutaendeleza ile bidii yetu ya kufanya vitu vinaitwa fusion, si ndio? Kuchukua vionjo vya huku na huku, kwa sababu msingi wa Bongo Flava ni namna ambavyo tuliweza kuchukua muziki tofauti na kuuchanganya na ladha ya Bongo. Kwa sababu Bongo Flava sio muziki unaojitegemea umesimama wenyewe. Ni muziki ambao umechukua vionjo vya muziki mbalimbali vikatengeneza muziki ambao una tija kwa Watanzania, unasikika na una feel kwamba kuna feeling fulani ya Kitanzania ambayo ipo hapo. Kwa hiyo unagusa vionjo vya taarab unaweza kaingiza ndani, wengine wanagusa vionjo vya hip hop unaingiza ndani. Ladha yetu bado inabakia ile ya kibongo, ndio maana inatengeneza kitu kinaitwa Bongo Flava.
Bongo Flava.
Umeongea kwa confidence sana na sijui ni kipi kinakupa confidence hiyo.
Kinanipa confidence kwa sababu nadhani unaona tulikoanza. Unajua tumeanza na lazima tuwasifie waanzilishi, waasisi wa kitu kama hiki. Unajua kuna watu ambao wengine hamfahamu, watu kama kina Sebastian Maganga, unajua wale ni watu ambao wanaitwa waasisi wa Bongo Flava. Ni watu ambao wakati huo wanafanya R&B au wanaimba R&B, wana makundi yao, wanafanya muziki. Kuna watu ambazo enzi hizo kina Kibacha wa KBC wanafanya hip hop, kina Sugu walikuwa wanafanya hip hop kama hip hop, lakini pale palipoanza kuchanganya ladha ya kile wanachokifanya na ladha ya Kitanzania ndio tukatengeneza kitu kinaitwa Bongo Flava. Mwanzoni ilikuwa ni kukopi, tukikopi tunakopi R&B, wakikopi wa hip hop wanakopi hip hop.
Hip hop.
Lakini pale palipoanza kufanya fusion, na nadhani ni muziki ambao Kiafrika umekuwa rahisi kuweza kufuse vitu vingi vikaingia ndani.
Ndo kipindi kile kulianza kuwa na ugumu wakati watu wanatafuta fusion, wakaanza kutengana, huyu anafanya Bongo Flava, huyu anafanya hip hop, unajua
Yes. Kwanza maneno kama hayo sasa. Oh bana, huyu hapana, huyu anafanya Bongo Flava, huyu anafanya hip hop. I mean, Bongo Flava uzuri wake ni fusion ya vitu ambavyo ni ladha ambazo zipo zinachanganyika na ladha ambazo sisi kiasili zinaleta Utanzania. Kimsingi kwangu mimi nasema Bongo Flava is innovation. Umeelewa? Bongo Flava is innovation.
Okay.
Nice.
Sawa sawa sawa.
Yeah. Sasa wakati huu ambapo palianza kutokea tena malalamiko, japokuwa umecheza part kubwa sana katika kutoa mziki wa Bongo Flava kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa namna moja ama nyingine, ukijaribu pia kufikisha kwa viongozi wakubwa waufahamu mziki wa Bongo Flava, na tunakusifia sana kwa hilo personally, sijui Kennedy.
Yeah, of course.
Yeah.
Hiyo iko wazi.
Lakini pia hapo hapo malalamiko yakawa mengi sana. Mengi yalikuwa yanakuja kwako na yanakuja kwenye kituo cha radio ambacho unakisimamia. Of course nazungumzia Clouds FM.
Yes.
Hii ilikuwa inasababishwa na nini? Maana sisi ambao tulikuwa mtaani kipindi hicho tulikuwa tunaona kwamba watu wanalalamika malipo madogo, watu wanalalamika hawapati shows. Ni kweli ulikuwa unazicontrol hizi shows zote na malipo yote ni wewe ulikuwa unafanya?
Mimi nafikiri kikubwa ni kwamba mimi nilipoingia, sitaki kuwa muongo, wapo watu wengi waliofanya kazi ya Bongo Flava na kukuza muziki kabla kama muziki. Nakumbuka Mawingu Studio wakati ule kina Boni Love wanarekodi na E-Track, umeelewa? Wanarekodi Siamini, wanarekodi Msela, umeelewa? Kina KR wakati ule na makundi yao mwanzoni wanafanya, wote walifanya muziki wakati ule. Lakini kitu ambacho mimi nilikuja na nasema labda niliweka nguvu kubwa sana ni kucommercialize muziki, kufanya muziki uwe biashara. Mimi nilipokuja nguvu yangu ilikuwa ni kusema bana, sikiliza, yes, haya mambo yapo, lakini hii lazima iwe biashara.
Lazima iingize hela.
Zamani lazima ingize hela. Kwa hiyo zamani nakumbuka concert zilikuwa zinafanyika sehemu kama Impress, Ndio vilikuwepo, lakini pale baada ya kuja na kuanza pia kipindi Clouds imeanza na kuanza kusema bana, sikiliza, tuipeleke kwenye level nyingine, tuipeleke kwenye level ya biashara sasa. Of course hakuna biashara inayoanza bila manunguniko, bila kuonekana kwamba huyu kafanya hiki, huyu kafanya. Ilikuwa ni kitu kipya. Ilikuwa ni mwanzoni tunakwenda kwa mamu. Tunaanza kumwambia mamu, bwana sikiliza, lazima tuanze kuuza huu muziki. Sisi tutachukua shilingi 100, wewe utachukua shilingi ngapi? Umeelewa? Kwa hiyo kwa kuanza mwanzo kabisa watu walikuwa wanaenda wanauza master tu. Lakini tulipoanza kutengeneza misingi ya royalties, hapana, sisi tuchukue shilingi 50, wewe chukua shilingi fulani. Msanii akichukua shilingi fulani, huyu achukue shilingi fulani. Yote ilikuwa ni mwanzoni wakati tunaanza kujenga. Umeelewa? Kwa hiyo mimi sioni kama ni tatizo sana kuwa na malalamiko. Malalamiko pale unapoanza mwanzo ni kitu nakitegemea. Unajua ni sawa na shamba. Kuna shamba kubwa, na hili nishatoa mfano zamani, kuna bonge la shamba kubwa, lazima mlime. Yaani yule anayeamua kwenda kulima kwa kwanza kabisa, bahati mbaya atakutana na magugu, atakutana na mashimo ya ajabu, utabidi abadilishe njia. Lakini mwisho wa siku akishasafisha shamba, watakuja watu watatengeneza namna ya kuendelea vizuri na ile shamba. Kwa hiyo haya magugu magugu na matatizo ya kukutana nayo mwanzoni ni mambo ya kawaida, lakini lazima uende mbele, shamba lilimwe. Kwa hiyo that was the idea, lazima tufanye, tutagombana kwa sababu wote tulikuwa tunafanya kwanza tulikuwa hatujui. Ina maana wote tunafanya na sisi wenyewe ndo tunajaribu.
Kwa hiyo yani ndo mnajaribu kuangalia hii itakuwaje.
Na sisi wenyewe tunaona kipi kinafanya kazi, kipi hakifanya kazi. Umeelewa? Lakini the fact ni kwamba tusingesema tunajaribu, umeelewa, tungefika wapi? Kwa hiyo lazima tufanye, na ndio duniani mimi naamini lazima ujaribu tu.
Okay. Kwa nini malalamiko mengi sasa yalikuwa yanakuja kwako binafsi?
Malalamiko lazima aje kwangu kwa sababu moja, mimi ndio msimamizi wa kituo. Mimi ndio kama katika nchi. Inapotokea katika nchi malalamiko, inawezekana Rais Magufuli hana chochote ambacho kinamhusu. Lakini ikizungumzia hela imepotea, naambiwa Magufuli.
Anapigwa.
Umeelewa ninachokwambia? Inapotokea wewe ndio msimamizi wa kituo kinachofanya kazi ya mapinduzi, tuseme mimi naamini kama hii, na wewe ukasimama katika kusimamia lile linalofanyika, of course lawama zitakuja kwako. Bahati nzuri pia, sifa pia, umeelewa, nazo ndio zitakuja kwako vile vile. Kwa hiyo inawezekana kuna watu wengi wanafanya vitu vingi, umeelewa, katika muundo huu wa mfumo. Wewe Bitovu, unajua mtu kama mimi sihusikagi na Fiesta.
Yeah.
Si ndio? Sihusiki na msanii anaimba kwenye Fiesta. Lakini lawama ya Fiesta ikija lazima nitapata mimi. Mimi kama kiongozi nitaibeba, kwa sababu ndio maana uongozi unakubali kubeba.
Yeah, ni kweli. Ruge Mutahaba yuko live kwenye XXL. Najua maswali ni mengi tumeyapokea kupitia namba 15385. Tutaendelea kuyauliza jinsi ambavyo muda utakuwa unaendelea kuturuhusu, au sio bana eh?
Yes.
Yeah.
Lakini Bdozen, kwenye maisha yangu mimi nimekutana na watu wengi sana wako tofauti, ila Ruge ni mtu wa kitofauti zaidi. Unajua kwa sababu gani? Sijajua anapata wapi uthubutu wa namna hiyo kuamini mtu kwenye kipaji zaidi kuliko vyeti. Personal, mimi ndo ambavyo naona. Yaani katika watu wengi sana ambao nakutana nao wamefanikiwa, wamepita kwenye mikono yako, anakwambia afu hajasoma, labda akapiga tu mbishe zake na nini, anaambia bana, hivi unajua mimi nimepita kwenye mikono ya Ruge, unajua. Sasa anambia sasa ngoja soma imekuwaje? Na ni series, ni watu wengi sana ninavyokuambia. Niamini ni watu wengi sana. Sijui kuna nini nyuma ya hiyo kitu.
Mimi nafikiri, mimi naamini sana kipaji. Mimi naamini kipaji kinaletwa na Mungu, na mara nyingi lazima ukitafute. Yaani lazima utafute, wanasema kuna kitu kinaitwa gut feeling. Unajua unatakiwa uwe na kama kahisia fulani, ka instinct fulani kuhusiana na mtu. Mimi nasema ukweli kabisa, toka tuanze Clouds miaka karibu 18 iliyopita, sikumbuki kama kuna mtu hata mmoja aliajiriwa kwa CV kwanza kama mtangazaji, kwa watu ambao ninawajua mimi katika maeneo yale tuseme ya kiutaalamu. Umeelewa? Mimi naamini hakuna mtangazaji hata mmoja ambaye nimewahi kumwajiri kwa kuangalia CV yake.
CV yake.
Lazima nimwajiri kwanza kwa kusikiliza kipaji chake. Naweza nikamsikia huyu jamaa labda kiutangazaji hayuko sawa, lakini ana mawazo mazuri, nitamwambia bana, sikiliza, nikwambie kitu, wewe huwezi kutangaza, lakini wewe unaonekana ni bonge la producer. Mimi nadhani una idea nzuri sana. Kwa sababu mimi naamini kila mtu ana kitu. Tatizo ni kwamba watu hatupewi nafasi ya kuonyesha vile vitu ambavyo tunavyo.
Very true. Juzi wakati tunazungumza na Barnaba, anasema alienda THT, baadaye akawa kama alifanya audition lakini wewe ukamsikia kwa dirishani, lakini ukagundua huyu jamaa hawezi.
Tena alikuwa anaondolewa, aliambiwa ashaondoka.
Tena aondoke, akawa anaendelea kuwa mpishi na kufanya usafi nini pale THT. Ni kipi ambacho kilikufanya usimfanye Barnaba aondoke? Ni kipi ambacho wale walimu ambao walikuwa wanamfanyia audition hawakukiona lakini wewe ulikiona?
Ndio maana nakwambia kuna kitu kinaitwa gut feeling. Kuna kama hisia fulani hivi ambayo mara nyingi kwenye moyo ukiusikia, kwa sababu sio Barnaba tu ambaye alikuja THT akapigwa chini. Barnaba alikuja akapigwa chini, Lakini mimi wakati nasikia kule anatoka, nikasema huyu jamaa ana kitu fulani kwenye sauti yake huyu, labda akikaa kaa kitatokea. Diamond pia naye ni mtu alipigwa chini THT.
No.
Umeelewa?
Oh yeah?
Yes, Diamond alikuja alipigwa chini THT na Nash Designer akiwa na mwenda
Acha.
Leo nasi.
wala sio uongo. Lakini Diamond atakwambia kwamba katika kitu kilichomtia hasira ni baada ya kuwa mpigwa THT, siku aliyokutana na Barnaba wakati wako Sinza, anasema nilimuona Barnaba anaenda kupanda taxi, alafu Diamond anaenda kupanda basi. Anasema nilipata hasira, nikasema mimi huyu jamaa yuko THT huyu, mimi nitampiga bao. So sometimes vitu kama vile katika story vinaleta inspiration nzuri sana na inaonyesha watu usikate tamaa, nenda kajaribu, angalia namna ulivyokuwa. Diamond na Lina in fact walikuwa kwenye kundi moja la uigizaji. Unajua wakati Lina na kabisa.
Acha bana.
Uh-huh.
Kwa hiyo hii issue ya instincts na mtu katoka wapi na mtu unamfikiriaje, mara nyingi napenda sana kwenda na moyo wangu tu, nikiona kama kitu kinafaa unasema. Saa nyingine unakufanya makosa, saa nyingine ukifanya sawa, lakini wewe
You just take it.
Very true.
amini moyo wako uko sawa.
Yeah. Mziki umekuwa sana sasa hivi Ruge, na competition imezidi kuwa kubwa, watu wanashindana.
Sana sana.
Kumekuwa na team ambazo zina support msanii fulani na timu nyingine ni kubwa sana. Unafikiri hii inakuza au inabomoa? Au unafikiri sehemu ambayo zinapita hizi timu ni sawa?
Mimi nafikiri unajua tatizo ni kwamba watu tunaona timu kama zimeanza leo. Timu Msondo, timu Sikinde zilikuwepo zamani. Timu Maquis, timu Safari Sound zilikuwepo zamani. Umeelewa? Yaani issue ya timu ilikuwepo na nadhani haitaacha kuwepo. Timu Simba, timu Yanga, timu Manchester, timu Liverpool zipo. Tatizo la timu ni kwenye athari za wale wana timu. Yaani mimi naamini timu ni muhimu kwa sababu zinaleta competition. Timu ni muhimu kwa wasanii wenyewe. Kwa mfano, mimi ungeniambia mimi kuhusu timu, mimi mtu wa timu moja, ungekuwa kweli wanaita ni mamemba na wanampenda yule mtu wa timu, akitoa single angenunua single yake timu tu. Huyo mtu wao angekuwa mzuri sana na mkubwa sana.
Picha linaanza.
Umeelewa? Yaani wale wa timu tu wangekuwa wananunua single ametoa fulani, wamenunua wale, ingemtosha. Lakini timu ya kumshangilia kwenye mitandao tu, mimi kwangu hiyo sioni kama ni timu ya ukweli. Umeelewa? Timu ni kusupport mpaka mwisho. Timu ni akifanya concert, si ndio? Wale wa timu nusu yao wamo ndani. Hapo tuzungumze timu katika maana hiyo. Na mimi nafikiri hizo ndio zilikuwa timu Simba, timu Yanga. Timu Simba, timu Yanga wanazungumza vile timu Liverpool, timu Manchester. Timu inanunua mchezaji mpya, inarudisha hela siku hiyo hiyo kwa jezi zilizonunuliwa na watu walio kwenye hiyo timu. Hiyo ndio mimi naita timu.
Very true.
Unaelewa ninachokwambia?
Yeah.
Lakini hii timu ya kushabikia ya kijuujuu kiukweli kwangu haina athari sana, si ndio? Kama haitaleta athari ya kibiashara.
Okay.
Inabakia ni ushabiki tu kawaida.
Unafikiri huu ushabiki hauwezi kuleta matatizo kati ya timu mbili pinzani labda?
No, unaweza. Matatizo yalitokea wote ya Tupac na Biggie Smalls. Sikuwa kuna timu bwana. Na Tupac alipigwa risasi na watu gani?
Wabigi.
Watu wa Biggie, si ndio? Tuombe Mungu yasitokee matatizo hayo. Bahati mbaya sasa, unajua huwezi pia kulazimisha kutokuwepo kwa timu, ni lazima ziwepo. Yaani kwa sababu wapo wanaopenda Msondo, wapo wanaopenda Sikinde.
Yaani wote hawezi kuwa sehemu moja yani.
Haiwezekani.
Yeah, sure.
Swala ni kwamba unasaidiaje kile unachokipenda ili kiwe kina maana na kizidi kukua. Usisaidie kwa kulalamika, usisaidie kwa kuongeza tusi juu ya tusi, si ndio? Unasaidiaje kwa kununua kofia ya yule jamaa? Unasaidiaje kwa kununua t-shirt ya yule jamaa? Unaelewa? Mimi nadhani ukiniambia katika maana hiyo ya kitimu, we should support it 100%. Na hata competition ni nzuri hii.
Linapokuja swala la kimataifa sasa. Let's say timu moja imechaguliwa kuishindana kwenye category fulani na msanii mwingine ambaye ana timu yake huko Nigeria. Unafikiri tumsupport huyo ama si tuendelee tu kukaza?
Hapa tulichofeli ni kujenga timu Tanzania. Sio kukosekezia timu acha ziwepo. Kuijenga timu Tanzania ndio shida. Kwa sababu ile timu Tanzania ndio ikijua inaweza kaelewa kwamba hili ni zaidi ya haya. Umeelewa? Kwa hiyo tusilaumu kuwepo kwa zile timu, acha timu ziwepo, acha zifanye kazi. Lazima tutengeneze kazi ya kuhamasisha Watanzania wajue kwamba listen, this is beyond huyu, beyond huyu. Hii ni kuhusu nchi.
Yeah.
Okay, na hiyo tunaitransform vipi sasa? Kwa sababu tayari tunajua tatizo ni ile kwamba mashabiki wapo huku, mashabiki wapo huku, timu hii, timu hii.
Na wanaishia kama hivyo na lugha tu za matusi, kusema huku kusema huku. Kuwa transform sasa kuwaleta team Tanzania, nini kifanyike?
Timu Tanzania, nitakupa mfano mzuri. Mheshimiwa Nape siku moja alikuwa anasimamia mechi ya Serengeti Boys na walikuwa wanacheza sijui na timu gani. Lakini tofauti na mechi ya Taifa Stars nyingine katika ukubwa ambako kuna wachezaji wa Simba na Yanga, Simba akigusa Yanga anazomea, Yanga akigusa Simba anazomea. Inapofika mahali ambako wote kwa pamoja wamekaa sehemu moja wanashangilia, hiyo ndio timu Tanzania. And I think inawezekana. Inatakiwa ifike kwamba yale mashindano yanapozungumzwa tutengeneze mazingira bana, listen, Watanzania wanaenda kuchukua hiyo tuzo. Ijengwe na media zote katika maana ya Watanzania tunaenda kuchukua hiyo tuzo. Umeelewa? Kwa hiyo nadhani tukienda katika misingi hiyo ni rahisi kuitofautisha kwamba okay, kwa muda huu hebu tuende kwenye timu Tanzania kwanza. Tukimaliza turudi kwenye timu zetu. So I think mimi issue ya kuwa na team, mimi na support team, lakini team zilete tija ya kibiashara.
Very true. Very true.
Yes.
Yeah. XXL Clouds FM. Ruge Mutahaba yuko hapa. So tutataka kufahamu muda si mrefu, yeah?
Check na maswali yako na nini?
Of course tunaenda kwenye break fupi. Tunataka kufahamu Ruge anaamini kwenye vipaji.
Yeah.
Lakini vipaji hivyo hivyo kuna saa tunaona kwamba vinaondoka sehemu ambayo husika and then vinaleta malalamiko ya unyonyaji, na hiyo inapelekea kuleta pia controversy ambayo inaenda mpaka kwenye kituo cha radio cha Clouds FM. Tutataka kufahamu kuhusiana na hilo. Kuna mfano mmoja pia huo unaotoa sana wakati wa fursa. Nakumbuka tulipokuwa Dodoma ulizungumza na wasanii na ukazungumzia swala la shelf la vitabu. Huo mfano wa shelf la vitabu ni nafikiri wote utauelezea vizuri zaidi kila mmoja aweze kufahamu. Na hii nahisi mimi kwangu ndo huwa inaleta matatizo sana pale msanii ambapo time yake inakuwa imeisha, anapokuja msanii mwingine mpya, maneno ndo pale ambapo yanaanzia. Mimi nataka kujua in details kwamba wewe hii personally unaionaje na unafikiri msanii afanye nini ili aendelee kubaki kwenye shelf la vitabu, au sio bana eh? This is Double XL baby.
Yeah. Crazy Friday.
89. Alright, ni Crazy Friday November 25 kwenye Double XL. Leo tuko blessed na Bwana Ruge Mutahaba. Umeona bana eh?
Sure.
Leo tutazungumza, leo boss pembeni. Leo tunakaribisha kama Ruge Mutahaba, mdau kwenye Game Music.
Yo.
Mambo vipi bro?
Poa poa kabisa.
Karibu kwenye Double XL.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Huwezi kuamini ni almost tunaenda mwaka wa 9 sasa tukiwa tunasherehekea toka XXL imeanza siku ya kwanza. Hatujawahi kukutana na wewe kukuzungumza yani.
Kwenye kipindi eh?
Yani zaidi utakuja kuona huwa unakuja kutoa taarifa, lakini hatukupata nafasi ya kuzungumza one on one hususan kuhusiana na game ya Bongo Flava. Yeah, Bongo Flava ni ya muda mrefu sana ya, na imeweza kutake over kwa zaidi ya miaka 20 sasa. Ni correct kama siko sawa?
Kweli kabisa.
Umekuwa ni mdau mkubwa sana. The way ambapo unaiangalia Bongo Flava, ni wapi ambapo inaelekea?
Mimi nafikiri katika Afrika inaelekea mahali pa ku take over. Mimi nafikiri yani tunazungumzia muziki ambao unakuja kukamata kuwa ndio muziki wa Afrika katika maana ambavyo kama ambavyo tulivyokuwa tunakuwa tunasikiliza wakati wetu tunaita Maeno, Bolingo, si ndio?
Very true, yeah.
Ambako walikuwa wanazungumza Afrika nzima. Mimi naona tunakwenda mahali ambako Bongo Flava inaweza ika take over Afrika nzima. Kama tutaendeleza ile bidii yetu ya kufanya vitu vinaitwa fusion, si ndio? Kuchukua vionjo vya huku na huku, kwa sababu msingi wa Bongo Flava ni namna ambavyo tuliweza kuchukua muziki tofauti na kuuchanganya na ladha ya Bongo. Kwa sababu Bongo Flava sio muziki unaojitegemea umesimama wenyewe. Ni muziki ambao umechukua vionjo vya muziki mbalimbali vikatengeneza muziki ambao una tija kwa Watanzania, unasikika na una feel kwamba kuna feeling fulani ya Kitanzania ambayo ipo hapo. Kwa hiyo unagusa vionjo vya taarab unaweza kaingiza ndani, wengine wanagusa vionjo vya hip hop unaingiza ndani. Ladha yetu bado inabakia ile ya kibongo, ndio maana inatengeneza kitu kinaitwa Bongo Flava.
Bongo Flava.
Umeongea kwa confidence sana na sijui ni kipi kinakupa confidence hiyo.
Kinanipa confidence kwa sababu nadhani unaona tulikoanza. Unajua tumeanza na lazima tuwasifie waanzilishi, waasisi wa kitu kama hiki. Unajua kuna watu ambao wengine hamfahamu, watu kama kina Sebastian Maganga, unajua wale ni watu ambao wanaitwa waasisi wa Bongo Flava. Ni watu ambao wakati huo wanafanya R&B au wanaimba R&B, wana makundi yao, wanafanya muziki. Kuna watu ambazo enzi hizo kina Kibacha wa KBC wanafanya hip hop, kina Sugu walikuwa wanafanya hip hop kama hip hop, lakini pale palipoanza kuchanganya ladha ya kile wanachokifanya na ladha ya Kitanzania ndio tukatengeneza kitu kinaitwa Bongo Flava. Mwanzoni ilikuwa ni kukopi, tukikopi tunakopi R&B.
Wakikopi wa hip hop anakopi hip hop.
Hip hop.
Lakini pale palipoanza kufanya fusion, na nadhani ni muziki ambao Kiafrika umekuwa rahisi kuweza kufuse vitu vingi vikaingia ndani.
Ndo kipindi kile kulianza kuwa na ugumu wakati watu wanatafuta fusion, wakaanza kutengana, huyu anafanya Bongo Flava, huyu anafanya hip hop, unajua
Yes. Kwanza maneno kama hayo sasa. Oh bana, huyu hapana, huyu anafanya Bongo Flava, huyu anafanya hip hop. I mean, Bongo Flava uzuri wake ni fusion ya vitu ambavyo ni ladha ambazo zipo zinachanganyika na ladha ambazo sisi kiasili zinaleta Utanzania. Kimsingi kwangu mimi nasema Bongo Flava is innovation. Umeelewa? Bongo Flava is innovation.
Okay.
Nice.
Sawa sawa sawa.
Yeah. Sasa wakati huu ambapo palianza kutokea tena malalamiko, japokuwa umecheza part kubwa sana katika kutoa mziki wa Bongo Flava kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa namna moja ama nyingine, ukijaribu pia kufikisha kwa viongozi wakubwa waufahamu mziki wa Bongo Flava, na tunakusifia sana kwa hilo personally, sijui Kennedy.
Na of course hiyo iko wazi.
Yeah. Lakini pia hapo hapo malalamiko yakawa mengi sana. Mengi yalikuwa yanakuja kwako na yanakuja kwenye kituo cha radio ambacho unakisimamia. Of course nazungumzia Clouds FM.
Yes.
Hii ilikuwa inasababishwa na nini? Maana sisi ambao tulikuwa mtaani kipindi hicho tulikuwa tunaona kwamba watu wanalalamika malipo madogo, watu wanalalamika hawapati shows. Ni kweli ulikuwa unazicontrol hizi shows zote na malipo yote ni wewe ulikuwa unafanya?
Mimi nafikiri kikubwa ni kwamba mimi nilipoingia, sitaki kuwa muongo, wapo watu wengi waliofanya kazi ya Bongo Flava na kukuza muziki kabla. Kama muziki. Nakumbuka Mawingu Studio wakati ule kina Boni Love wanarekodi na E-Track, umeelewa? Wanarekodi Siamini, wanarekodi Msela, umeelewa? Kina KR wakati ule na makundi yao mwanzoni wanafanya, wote walifanya muziki wakati ule. Lakini kitu ambacho mimi nilikuja na nasema labda niliweka nguvu kubwa sana ni kucommercialize muziki, kufanya muziki uwe biashara. Mimi nilipokuja nguvu yangu ilikuwa ni kusema bana, sikiliza, yes, haya mambo yapo, lakini hii lazima iwe biashara.
Lazima ingize hela.
Zamani lazima ingize hela. Kwa hiyo zamani nakumbuka concert zilikuwa zinafanyika sehemu kama Impress, si ndio? Vilikuwepo, lakini pale baada ya kuja na kuanza pia kipindi Clouds imeanza na kuanza kusema bana, sikiliza, tuipeleke kwenye level nyingine, tuipeleke kwenye level ya biashara sasa. Of course hakuna biashara inayoanza bila manunguniko, bila kuonekana kwamba huyu kafanya hiki, huyu kafanya hiki. Ilikuwa ni kitu kipya. Ilikuwa ni mwanzoni tunakwenda kwa mamu, tunaanza kumwambia mamu, bwana sikiliza, lazima tuanze kuuza huu muziki. Sisi tutachukua shilingi 100, wewe utachukua shilingi ngapi? Umeelewa? Kwa hiyo kwa kuanza mwanzo kabisa watu walikuwa wanaenda wanauza master tu. Lakini tulipoanza kutengeneza misingi ya royalties, hapana, sisi tuchukue shilingi 50, wewe chukua shilingi fulani. Msanii akichukua shilingi fulani, huyu achukue shilingi fulani. Yote ilikuwa ni mwanzoni wakati tunaanza kujenga. Umeelewa? Kwa hiyo mimi sioni kama ni tatizo sana kuwa na malalamiko. Malalamiko pale unapoanza mwanzo ni kitu nakitegemea. Unajua ni sawa na shamba. Kuna shamba kubwa, na hili nishatoa mfano zamani, kuna bonge la shamba kubwa, lazima mlime. Yaani yule anayeamua kwenda kulima kwa kwanza kabisa, bahati mbaya atakutana na magugu, atakutana na mashimo ya ajabu, utabidi abadilishe njia. Lakini mwisho wa siku akishasafisha shamba, watakuja watu watatengeneza namna ya kuendelea vizuri na ile shamba. Kwa hiyo haya magugu magugu na matatizo ya kukutana nayo mwanzoni ni mambo ya kawaida, lakini lazima uende mbele, shamba lilimwe. Kwa hiyo that was the idea, lazima tufanye, tutagombana kwa sababu wote tulikuwa tunafanya kwanza tulikuwa hatujui. Ina maana wote tunafanya na sisi wenyewe ndo tunajaribu.
Kwa hiyo yani ndo mnajaribu kuangalia hii itakuwaje.
Na sisi wenyewe tunaona kipi kinafanya kazi, kipi hakifanya kazi. Umeelewa? Lakini the fact ni kwamba tusingesema tunajaribu, umeelewa, tungefika wapi? Kwa hiyo lazima tufanye, na ndio duniani mimi naamini lazima ujaribu tu.
Okay. Kwa nini malalamiko mengi sasa yalikuwa yanakuja kwako binafsi?
Malalamiko lazima aje kwangu kwa sababu moja, mimi ndio msimamizi wa kituo. Mimi ndio kama katika nchi. Inapotokea katika nchi malalamiko, inawezekana Rais Magufuli hana chochote ambacho kinamhusu. Lakini ikizungumzia hela imepotea, naambiwa Magufuli.
Anapigwa.
Umeelewa ninachokuambia? Inapotokea wewe ndio msimamizi wa kituo kinachofanya kazi ya mapinduzi, tuseme mimi naamini kama hii, na wewe ukasimama katika kusimamia lile linalofanyika, of course lawama zitakuja kwako. Bahati nzuri pia, sifa pia, umeelewa, nazo ndio zitakuja kwako vile vile. Kwa hiyo inawezekana kuna watu wengi wanafanya vitu vingi, umeelewa, katika muundo huu wa mfumo. Wewe Bitovu, unajua mtu kama mimi sihusikagi na Fiesta.
Yeah.
Si ndio? Sihusiki na msanii anaimba kwenye Fiesta. Lakini lawama ya Fiesta ikija lazima nitapata mimi. Mimi kama
Yeah, ni kweli.
Lazima.
kiongozi nitaibeba, kwa sababu ndio maana uongozi unakubali kubeba.
Ruge Mutahaba yuko live kwenye XXL. Najua maswali ni mengi tumeyapokea kupitia namba 15385. Tutaendelea kuyauliza jinsi ambavyo muda utakuwa unaendelea kuturuhusu, au sio bana eh?
Yes.
Yeah.
Lakini Bdozen, kwenye maisha yangu mimi nimekutana na watu wengi sana wako tofauti, ila Ruge ni mtu wa kitofauti zaidi. Unajua kwa sababu gani?
Sijajua anapata wapi uthubutu wa namna hiyo kuamini mtu kwenye kipaji zaidi kuliko vyeti. Personally mimi ndo ambavyo naona. Yaani katika watu wengi sana ambao nakutana nao wamefanikiwa, wamepita kwenye mikono yako, anakwambia afu hajasoma, labda akapiga tu mbishe zake na nini. Anaambia bana, hivi unajua mimi nimepita kwenye mikono ya Ruge, unajua. Sasa anambia sasa ngoja soma imekuwaje? Na ni series, ni watu wengi sana ninavyokuambia. Niamini ni watu wengi sana. Sijui kuna nini nyuma ya hiyo kitu.
Mimi nafikiri, mimi naamini sana kipaji. Mimi naamini kipaji kinaletwa na Mungu, na mara nyingi lazima ukitafute. Yaani lazima utafute, wanasema kuna kitu kinaitwa gut feeling. Unajua unatakiwa uwe na kama kahisia fulani, ka instinct fulani kuhusiana na mtu. Mimi nasema ukweli kabisa, toka tuanze Clouds miaka karibu 18 iliyopita, sikumbuki kama kuna mtu hata mmoja aliajiriwa kwa CV kwanza kama mtangazaji, kwa watu ambao ninawajua mimi katika maeneo yale tuseme ya kiutaalamu. Umeelewa? Mimi naamini hakuna mtangazaji hata mmoja ambaye nimewahi kumwajiri kwa kuangalia CV yake.
CV yake.
Lazima nimwajiri kwanza kwa kusikiliza kipaji chake. Naweza nikamsikia huyu jamaa labda kiutangazaji hayuko sawa, lakini ana mawazo mazuri, nitamwambia bana, sikiliza, nikwambie kitu, wewe huwezi kutangaza, lakini wewe unaonekana ni bonge la producer. Mimi nadhani una idea nzuri sana. Kwa sababu mimi naamini kila mtu ana kitu. Tatizo ni kwamba watu hatupewi nafasi ya kuonyesha vile vitu ambavyo tunavyo.
Very true. Juzi wakati tunazungumza na Barnaba, anasema alienda THT, baadaye akawa kama alifanya audition, lakini wewe ukamsikia kwa dirishani, lakini ukagundua huyu jamaa hawezi.
Tena alikuwa anaondolewa, aliambiwa ashaondoka.
Tena aondoke, akawa anaendelea kuwa mpishi na kufanya usafi nini pale THT. Ni kipi ambacho kilikufanya usimfanye Barnaba aondoke? Ni kipi ambacho wale walimu ambao walikuwa wanamfanyia audition hawakukiona lakini wewe ulikiona?
Ndio maana nakwambia kuna kitu kinaitwa gut feeling. Kuna kama hisia fulani hivi ambayo mara nyingi kwenye moyo ukiusikia, kwa sababu sio Barnaba tu ambaye alikuja THT akapigwa chini. Barnaba alikuja akapigwa chini. Lakini mimi wakati nasikia kule anatoka, nikasema huyu jamaa ana kitu fulani kwenye sauti yake huyu, labda akikaa kaa kitatokea. Diamond pia naye ni mtu alipigwa chini THT. Umeelewa?
Oh yeah?
Yes, Diamond alikuja alipigwa chini THT na Nash Designer akiwa na
Acha.
Leo nasi.
wala sio uongo. Lakini Diamond atakwambia kwamba katika kitu kilichomtia hasira ni baada ya kuwa mpigwa THT, siku aliyokutana na Barnaba wakati wako Sinza, anasema nilimuona Barnaba anaenda kupanda taxi, alafu Diamond anaenda kupanda basi. Anasema nilipata hasira, nikasema mimi huyu jamaa yuko THT huyu, mimi nitampiga bao. So sometimes vitu kama vile katika story vinaleta inspiration nzuri sana na inaonyesha watu usikate tamaa, nenda kajaribu, angalia namna ulivyokuwa. Diamond na Lina in fact walikuwa kwenye kundi moja la uigizaji. Unajua wakati Lina
Acha.
Bana.
kabisa. Kwa hiyo hii issue ya instincts na mtu katoka wapi na mtu unamfikiriaje, mara nyingi napenda sana kwenda na moyo wangu tu, nikiona kama kitu kinafaa unasema. Saa nyingine unakufanya makosa, saa nyingine ukifanya sawa, lakini
Just take it.
Very true.
wewe amini moyo wako uko sawa.
Yeah. Mziki umekuwa sana sasa hivi Ruge, na competition imezidi kuwa kubwa, watu wanashindana.
Sana sana.
Kumekuwa na team ambazo zina support msanii fulani na timu nyingine ni kubwa sana. Unafikiri hii inakuza au inabomoa? Au unafikiri sehemu ambayo zinapita hizi timu ni sawa?
Mimi nafikiri unajua tatizo ni kwamba watu tunaona timu kama zimeanza leo. Timu Msondo, timu Sikinde zilikuwepo zamani. Timu Maquiz, timu Safari Sound zilikuwepo zamani. Umeelewa? Yaani issue ya timu ilikuwepo na nadhani haitaacha kuwepo. Timu Simba, timu Yanga, timu Manchester, timu Liverpool zipo. Tatizo la timu ni kwenye athari za wale wana timu. Yaani mimi naamini timu ni muhimu kwa sababu zinaleta competition. Timu ni muhimu kwa wasanii wenyewe. Kwa mfano, mimi ungeniambia mimi kuhusu timu, mimi mtu wa timu moja, ungekuwa kweli wanaita ni mamemba na wanampenda yule mtu wa timu, akitoa single angenunua single yake timu tu. Huyo mtu wao angekuwa mzuri sana na mkubwa sana.
Picha linaanza.
Umeelewa? Yaani wale wa timu tu wangekuwa wananunua single ametoa fulani, wamenunua wale, ingemtosha. Lakini timu ya kumshangilia kwenye mitandao tu, mimi kwangu hiyo sioni kama ni timu ya ukweli. Umeelewa? Timu ni kusupport mpaka mwisho. Timu ni akifanya concert, si ndio? Wale wa timu nusu yao wamo ndani. Hapo tuzungumze timu katika maana hiyo. Na mimi nafikiri hizo ndio zilikuwa timu Simba, timu Yanga. Timu Simba, timu Yanga wanazungumza vile timu Liverpool, timu Manchester. Timu inanunua mchezaji mpya, Inarudisha hela siku hiyo hiyo kwa jezi zilizonunuliwa na watu walio kwenye hiyo timu. Hiyo ndio mimi naita timu.
Very true.
Umeelewa ninachokwambia?
Yeah.
Lakini hii timu ya kushabikia ya kijuujuu kiukweli kwangu haina athari sana, si ndio? Kama haitaleta athari ya kibiashara.
Okay.
Inabakia ni ushabiki tu kawaida.
Unafikiri huu ushabiki hauwezi kuleta matatizo kati ya timu mbili pinzani labda?
No, unaweza. Matatizo yalitokea wote ya Tupac na Biggie Smalls. Sikuwa kuna timu bwana. Na Tupac alipigwa risasi na watu gani?
Wa Biggie.
Watu wa Biggie, si ndio? Tuombe Mungu yasitokee matatizo hayo. Bahati mbaya sasa, unajua huwezi pia kulazimisha kutokuwepo kwa timu, ni lazima ziwepo. Yaani kwa sababu wapo wanaopenda Msondo, wapo wanaopenda Sikinde.
Yaani wote hawezi kuwa sehemu moja yani.
Haiwezekani.
Yeah, sure.
Swala ni kwamba unasaidiaje kile unachokipenda ili kiwe kina maana na kizidi kukua. Usisaidie kwa kulalamika, usisaidie kwa kuongeza tusi juu ya tusi, si ndio? Unasaidiaje kwa kununua kofia ya yule jamaa? Unasaidiaje kwa kununua t-shirt ya yule jamaa? Unaelewa? Mimi nadhani ukiniambia katika maana hiyo ya kitimu, we should support it 100%. Na hata competition ni nzuri hii.
Linapokuja swala la kimataifa sasa. Let's say timu moja imechaguliwa kuishindana kwenye category fulani na msanii mwingine ambaye ana timu yake huko Nigeria. Unafikiri tumsupport huyo ama si tuendelee tu kukaza?
Hapo tulichofeli ni kujenga timu Tanzania. Sio kukosekezia timu, acha ziwepo. Kuijenga timu Tanzania ndio shida. Kwa sababu ile timu Tanzania ndio ikijua inaweza kaelewa kwamba hili ni zaidi ya haya. Umeelewa? Kwa hiyo tusilaumu kuwepo kwa zile timu, acha timu ziwepo, acha zifanye kazi. Lazima tutengeneze kazi ya kuhamasisha Watanzania wajue kwamba listen, this is beyond huyu, beyond huyu. Hii ni kuhusu nchi.
Yeah.
Okay, na hiyo tunaitransform vipi sasa? Kwa sababu tayari tunajua tatizo ni ile kwamba mashabiki wapo huku, mashabiki wapo huku, timu hii, timu hii, na wanaishia kama hivyo na lugha tu za matusi, kusema huku, kusema huku. Kuwa transform sasa, kuwaleta timu Tanzania, nini kifanyike?
Timu Tanzania, nakupa mfano mzuri. Mheshimiwa Nape siku moja alikuwa anasimamia mechi ya Serengeti Boys na walikuwa wanacheza sijui na timu gani. Lakini tofauti na mechi ya Taifa Stars nyingine katika ukubwa ambako kuna wachezaji wa Simba na Yanga, Simba akigusa Yanga anazomea, Yanga akigusa Simba anazomea. Inapofika mahali ambako wote kwa pamoja wamekaa sehemu moja wanashangilia, hiyo ndio timu Tanzania. And I think inawezekana. Inatakiwa ifike kwamba yale mashindano yanapozungumzwa tutengeneze mazingira bana, listen, Watanzania wanaenda kuchukua hiyo tuzo. Ijengwe na media zote katika maana ya Watanzania tunaenda kuchukua hiyo tuzo. Umeelewa? Kwa hiyo nadhani tukienda katika misingi hiyo ni rahisi kuitofautisha kwamba okay, kwa muda huu hebu tuende kwenye timu Tanzania kwanza. Tukimaliza turudi kwenye timu zetu. So I think mimi issue ya kuwa na team, mimi na support team, lakini team zilete tija ya kibiashara.
Very true. Very true.
Yes.
Yeah. Double XL Clouds FM. Ruge Mutahaba yuko hapa. So tutataka kufahamu muda si mrefu, yeah?
Check na maswali yako na nini.
Of course tunaenda kwenye break fupi. Tunataka kufahamu Ruge anaamini kwenye vipaji. Lakini vipaji hivyo hivyo kuna saa tunaona kwamba vinaondoka sehemu ambayo husika and then vinaleta malalamiko ya unyonyaji, na hiyo inapelekea kuleta pia controversy ambayo inaenda mpaka kwenye kituo cha radio cha Clouds FM.
Yeah.
Tutataka kufahamu kuhusiana na hilo. Kuna mfano mmoja pia huo unaotoa sana wakati wa fursa. Nakumbuka tulipokuwa Dodoma ulizungumza na wasanii na ukazungumzia swala la shelf la vitabu. Huo mfano wa shelf la vitabu ni nafikiri wewe utauelezea vizuri zaidi kila mmoja aweze kufahamu. Na hii nahisi mimi kwangu ndo huwa inaleta matatizo sana pale msanii ambapo time yake inakuwa imeisha, anapokuja msanii mwingine mpya, maneno ndo pale ambapo yanaanzia.
Kabisa kabisa.
Mimi nataka kujua in details kwamba wewe hii personally unaionaje na unafikiri msanii afanye nini ili aendelee kubaki kwenye shelf la vitabu, au sio bana eh? This is Double XL baby.
Yeah. Crazy Friday.
89.3 Clouds Kigoma.
Alo, unajua nini? Nilimwambia Kobelo hapa. Ah, dakika zimeisha.
He, Mwajuma shoga yangu, unaanzaje kumwaga ubuyu bila kupiga nyota 149 nyota 03 alama ya reli?
Kumbe.
Unapata vingi unavyovipenda kwa sababu unapenda kuongea na simu, unapata dakika kibao. Mimi napenda kuperuzi mtandaoni, napata internet ya kumwaga shoga. Beti yule anapenda kuchati, anapata SMS kibao.
Aha.
Ndiyo, piga nyota 149 nyota 03 alama ya reli sasa. Pata dakika kibao, intaneti ya kumwaga au SMS kibao ya kwako tu kutoka kwenye mtandao unaokuelewa vizuri.
Vodacom.
Power to you.
Katiba, katiba, katiba.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inajumuisha Tanzania bara na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Muungano huu umekuwepo tangu mwaka 1964 baada ya kusainiwa kwa hati za muungano. Kulikuwa na mambo 11 yaliyokubaliwa wakati ule juu ya muungano ambayo yameongezeka hadi kufikia 22 ndani ya katiba ya sasa. Katiba inayopendekezwa imepunguza na kubakisha mambo 16. Mifano ya mambo hayo ni mambo ya nje, usalama, polisi, utumishi wa umma kwenye serikali ya muungano, kodi ya mapato, bandari, usafirishaji, anga, posta na mawasiliano. Ili kupokea ujumbe mfupi kuhusu katiba, tuma neno katiba yetu kwenda namba 0684996494. Utapokea ujumbe mfupi wa maneno. Ujumbe huu ni gharama halisi ya SMS. Kumbuka, katiba ni yetu sote.
Katiba ni yetu sote.
Attention!
Hakuna aliyeletwa duniani kuzurura. Kila mmoja ana kitu maalumu cha kukifanya duniani. Ulishawahi kujiuliza wewe umeletwa duniani kufanya nini? Mimi Haris Kapiga nimeletwa duniani kuongea tu. Sasa basi, njoo tuzungumze pamoja namna ya kugundua kwa nini umeletwa duniani. Mazungumzo haya yatafanyika Jumapili ya tarehe 27 ya mwezi wa 11 mwaka 2016 pale nchi ya ahadi Sinza Kamanyola, kuanzia saa 9 alasiri na kuendelea. Utaweza kushiriki mazungumzo haya kwa kununua DVD ya Jitambue utakayokwenda nayo nyumbani kwa shilingi 10,000 tu. Mazungumzo haya ya pamoja yamepewa nguvu na Kusadi Tanzania, Data Vision International, Faidika, Vodacom Tanzania, Coca-Cola na Clouds Media Group. Ukitaka kujua zaidi 0765 005 005. Chimbo School of Thought.
Nina ujasiri wa kufanya bidii, mimi sina budi mpawa maisha mazuri yawa. Naiweka akiba, nahifadhi ada kiasi chochote, napata faida, nakopeshwa muda wowote, na empower, najiongeza,
Empower, empower,
najiongeza,
empower. Uhuru wangu mikononi, sina tena balaa, hifadhi kodi ada hata mshahara jamaa. Moyoni sina wasiwasi tena, siku hizi pesa uvunguni siziweki tena, kwa kuwa nina peki kiganjani iliyo salama. Mipango yangu haiwezi kukwama, sasa fikia ndoto zako na Empower. Piga 150 00 leli sawa.
Vodacom, power to you.
Bebe Nyanda, siku ile nilikunywaga ile na ile, leo nataka nyenzake.
Ngosha, siku ile ulikunywa Coke, ukaja ukanywa Fanta. Hivyo leo unataka Sprite sio?
Haya, kahela haka na 100 haka kama kawaida.
Ngosha, siku hizi bei ya soda zako zote hizi unazozipenda ni shilingi 500 tu. Huna haja tena ya shilingi 100.
Kumbe kashilingi kanarudi. Ah, nitakaongezea kafike 500 nije tena kesho.
Sasa ukiwa na shilingi 500 tu utajipatia soda yako yoyote unayoipenda, yaani Coca-Cola, Fanta, Sprite na soda zote za kampuni ya Coca-Cola za mililita 350 popote pale ukiwa jijini Mwanza. Furahia soda zote za Coca-Cola kwa shilingi 500 tu. Bei hii ni kwa wakazi wa jiji la Mwanza.
Extra, extra large.